Watu kadhaa wanauguza majeraha katika hospitali ya Mama Lucy na Mbagathi baada ya vurugu kuzuka na magenge kuvamia eneo moja la Mukuru Kwa Reuben na kuiba mali ya zaidi ya shilingi milioni 4.8. Haya yanajiri huku zaidi ya wafanyikazi 45 wakipoteza nafasi zao za ajira. Kulingana na Jane Nekesa, magenge hayo yalivamia na kuanza vurugu wakipora mali na sasa wanataka maafisa wa polisi kuhakikisha uchunguzi umefanyika, wakidai usalama umekithiri katika eneo hilo.
Hapa ni maji, sijui mtaingiaje, hata hatujui tunakanyaga simu. Naomba serikali, OCPD wetu ndio ulileta kweli watusaidie, lakini wale maskari umetupea hapa hakuna kitu wanatusaidia. Watu wanaitiwa wakora ndio hao wameleta vitu ziko mahali fulani, hakuna mtu anachukua nini majukumu ashike vitu zangu. Wamelala kabisa. Ukiingia hizo maofisi wanakuambia tunashughulikia, tunashughulikia, na mimi naendelea kuumia.
Ukiwa na problem ukienda kwa station yenyewe ni gharama unaenda kujiletea. Unaweza kuwa umedhulumiwa, ukifikwa pale ile kitu inahitajika ni pesa.
Tujue tutafanya nini. Tuko na watoto huku nyumbani, wazee wanatutegemea, school fees, kila kitu.
Angalia kama vile watoto wanateseka. Hata mimi ndugu yangu anaachiliwa hapa. Hapa ndio anatoa kalamu, mtoto anaenda shule. Hii sio haki, hii ni kuturumu, hii ni madharau mbaya.